Mtazamaji wa Ayoma Media, ni katika mji wa Korhogo hapa nchini Ivory Coast, na hivi sasa tunaelekea kwenye uwanja ambao Taifa Stars unakwenda kucheza mechi yake ya mwisho. Ni uwanja ambao unautazama vizuri kabisa kwa nje, kuanzia barabarani namna ambavyo unaonekana mpaka kufika kwenye geti la uwanja huu. Uwanja ambao unafahamika kwa jina la Amadou Gon Coulibaly Stadium ni uwanja ambao umejengwa hivi karibuni. Utazame vizuri kabisa uwanja huu kuanzia nje na kisha tutakwenda kuutazama uwanja huu kwa namna ambavyo unaonekana ndani. Tuko hapa Ayoma Media kwa ajili ya kuletea taarifa, habari na matukio kuelekea katika mchezo wa Kongo na Tanzania, ukiwa ni mchezo wa mwisho wa timu zote mbili kwenye michuano hii ya AFCON, na kila mmoja akitafuta nafasi ya kufuzu kwenye hatua ya 16 bora. Mtazamaji wa Ayoma Media ametoka kutazama hapo namna ambavyo uwanja wa Amadou Gon Coulibaly unavyoonekana kwa nje, na hivi sasa tuko ndani ya uwanja huu kuelezea namna ambavyo uwanja huu umetengenezwa, lakini pia gharama za ujenzi wa uwanja huu, uko maeneo gani, unapakana na vitu gani. Lakini kumbuka tu sasa hivi tuko ndani ya uwanja huu kukuonyesha namna ambavyo umejengwa vizuri, lakini pia mazingira yakiwa yanaonekana mazuri na mandhari yake ya kuvutia zaidi, kuanzia pitch, taa na mpaka viti. Endelea kusalia hapo ni kuelezea namna ambavyo uwanja huu upo. Amadou Gon Coulibaly Stadium ni moja ya viwanja vipya vya hapa nchini Ivory Coast. Umepewa jina hilo kwa heshima ya waziri mkuu wa nchi hiyo kuanzia 2017 hadi 2020 alipofariki. Uwanja huu wa Amadou Gon Coulibaly ulianza kujengwa mwaka 2018 na kukamilika mwaka 2023. Kumbuka ulijengwa mahususi kabisa kwa ajili ya michuano hii ya AFCON. Ni uwanja ambao una uwezo wa kuchukua mashabiki takriban 20,000 ndani ya uwanja huu, na unatazama namna ambavyo majukwaa yake yamejengwa na kunakishiwa na rangi za bendera ya nchi hii ya Ivory Coast. Kwenye uwanja huu wa Amadou Gon Coulibaly na michuano hii ya AFCON, uwanja huu unatumika kwa mechi 7 ikiwemo Tanzania na DR Congo, mechi ambayo inachezwa Januari 24 na ni hapo kesho. Mechi ya kwanza ilikuwa ya Tunisia na Namibia ambayo underdog Namibia alifungwa goli 1-0. Tuombe Mungu kwa timu yetu ya taifa ya Tanzania ipate ushindi dhidi ya DRC Congo. Kila laheri Tanzania, kila laheri Taifa Stars kwenye mchezo hapo kesho. Vipi kwa upande wa gharama za ujenzi wa uwanja huu na namna ambavyo unapakana, kwa sababu kwa nje unaonekana ni uwanja ambao uko nje kidogo ya mji huu wa Korhogo, lakini pia upo mbali pia na makazi ya watu. Gharama za ujenzi ni euro milioni 76.2 ambayo ni sawa na zaidi ya shilingi bilioni 200 za Kitanzania.
Tazama na kuona namna gani ambavyo uwanja huu umetumia gharama kubwa kutengenezwa. Ni uwanja ambao unazungukwa na viwanja vingine vidogo vinne vya mazoezi na mji maalum unaitwa AFCON City wenye nyumba 32 aina ya villa na hotel moja ya nyota tatu yenye nyumba 55. Na kwa upande turudi huku, turudi huku. Ni mimi nikae. Na kwa upande wa vijiji vya AFCON ni kutokana na timu ambazo zipo hapa katika mji wa Korhogo.